Habari yako mzee wa Kilinge?
Safi, mambo vipi ndugu yangu?
Kwema, habari ya hapa ulipo?
Ah, safi, shwari kabisa.
Jana kazi ilienda salama, maana naona taka ahadi yako za 2 mpaka 3, naona mning'ang'anio moja.
Ah, kwanza nashukuru kwamba ahadi yangu ya ushindi iko pale pale, kwamba ilienda freshi na yale niliyoahidi, unaona bwana, yametimia, kwamba wametaka wajataka lazima atafanya, lazima atafungwa tu. Yale wamependa wajapenda, nilisema lazima watakufa. Na jana kweli wamekufa wale wanajeshi, lakini wanajeshi wenyewe kuruti wale, unaona bana. Ehe, kwa maana hiyo
Unawaita kurudi wakati walishakung'ang'ania tena kipindi cha pili, mbona ulikuwa off yani
kwangu mimi wale kuruti tu nimeshawapiga nje ndani. Sasa mwanajeshi umemteka, umemgonga kichwa, umemgonga hivi, wewe sio huyo atakuwepo mjeda, atakuwepo kuruti. Wale kuruti mimi nishawabamiza, wamekuja huko nimewabamiza, nimeenda kuwafuata kwao nimewabamiza. Na nilisema wale ni kuruti na wataendelea kuwa kuruti. Unaona bana. Mimi ninayosema kwaga yapingiki. Hawezi kwenda mnama.
Mbona kipindi cha pili wamekuonyesha sana?
Leta. Kipindi
Cha pili wamekuonyesha sana, haukuwa na sababu kabisa ya kutu, ulikuwa unataka yani umebana mbavu pale utoke suluhu.
unajua mimi nacheza kwa akili sasa hivi. Kuna kitu kimoja ujue, mimi nacheza kwa akili. Sawa, mimi nacheza kwa akili na kwa utaratibu. Yaani timu kubwa haina papala. Tumeshapata goli moja, tumejua kusema kwamba hawa watakuja tu, watajitolea mwanga, unaona makivyo vyote kwa hali yoyote watakuja tu. Na kweli ndio ilivyokuwa wanakuja. Maana yake sisi tukatulia, Gamondi akatoa, Fuad akapunguza moja, akamuingiza Mwenyeto pale, wakawa mabeki karibu watatu wapo. Unaona Baka, Mwenyeto, Jobu, unaona bana, na maana ukabaji ukafanyaje ukaongezeka. Wale ikawa wanapuputika puputika tu. Kama mwanajeshi, yani sasa kama mwanajeshi imegomea bunduki, unaona bwana, imeingia maji bunduki haitoki. Kila kitaka kubonyeza haitoki na adui anakuja. Unaona bwana, ndio ilivyo kwa wao. Kwa maana hiyo yote kwa yote ule ndo mpira uliochezeka. Na alafu kuniambia kusema kwamba mimi nilikuwepo lonkononi, hapana. Yale ameshonikuta sana, na unapokuwa mkubwa lazima mdogo kidogo unamwacha akushambulie, uonyeshe ukubwa wako uko vipi na uonyeshe na utoto uko vipi. Maji na mafuta akajitenga kwamba hawa ni watoto tu hawezi kufunga basi.
Maana kasi ambayo mliko nayo kipindi cha kwanza ikaja kipindi cha pili mkawa yani kama vile mmezidiwa.
Uchawi. Ule uchawi.
Unaona utetezi wako huo?
Ule kipindi cha pili uchawi.
Au ndio na ile slogan uliyosema kuna vichwa vya watu vilikutisha?
Unaona? Mimi silikwambia. Mimi kuna wana Yanga kwaga ninawaambia. Naambia msikae mkabweteka na madunduka. Unaona hawa wanachotaka furaha yao kubwa. Waone Yanga sasa inafanyaje? Inafungwa tu angalau mechi mbili, moja, unaona bana? Ndio kitu wanachokitafuta. Kila mechi tunaenda kucheza nayo kwetu sisi itakuwa nini? Itakuwa ngumu tu. Lazima iwe ngumu tu. Kila mechi tunaenda kucheza nayo lazima itakuwa ngumu. Sasa kitu ambacho kinachokuja, ukiniambia mimi utetezi wangu au ndo mtazamo wangu, unaona bana, mimi ninajua uchawi ndo litawala. Yaani ukiniambia hivyo mimi ninajua uchawi pale ndo litawala. Asilimia kubwa 111 1000. Uchawi ndo ulifanyaje? Kipindi cha pili ndo ulifanyaje? Ulitawala. Wachezaji wetu walikuwa wazito, ndo yale aliyosema mimi mzee wa Kilinge nimemaliza. Ila watu basi kidole kimoja kivunji nini? Chawa. Unaona bana, tupambane.
Sio kwamba fitness ilikuwa imekataa kabisa kwa jinsi Yanga walivyokuwa wanacheza.
Nini? Nini kimekataa?
Kwamba wamecheza game nyingi tafu mpaka sasa hivi kipindi cha pili ikawa ni shida.
Yanga hiyo ni kweli. Mimi ukienda katika detail hizo mimi ninaweza nikakubali. Mfululizo wa mechi unaona fatigue zina wachezaji zinafanyaje? Zinaondoka yani. Sawa, mimi nalikubali. Lakini kitu kingine ukiacha na hiyo tena. Unaona? Sababu hata Gamondi nilivyomsikia jana, hajaendea sana hilo. Kaliendea sana kwa hapa kwa nani pongezi wale nani mashujaa kwamba wamecheza vizuri na wachezaji wake wamecheza vizuri. Sasa ikiwa kocha mwenyewe kasema wachezaji wake jana wamecheza vizuri, na ikiwa na yeye anasifia timu pinzani imecheza vizuri, na wewe unaniambia upande wa kuchoka kwamba amechoka kwa sababu ya mechi, mimi naweza nikakubali mechi za mfululizo, lakini sio kitu kigezo kikubwa. Mimi nachukulia uchawi uliwanasa kipindi cha pili, na ndio maana kweli wazee wa Kilinge hatujawahi kumsafirisha mtu kwenda huko. Jana mimi mzee wa Kilinge nilisafirisha mzee wa Kilinge mmoja, unaona, kwenda huko kupambana kwa sababu hii mechi ilikuwa ngumu.
Unasema rudia tena.
Mimi nilimsafirisha mzee wa Kilinge mmoja na akaenda huko kwa sababu mechi najua ngumu. Najua ngumu kweli kweli, nilijua ngumu, tulijua hii ngumu. Kwa sababu nilisema kitu kimoja. Wao huko mashujaa kule Kigoma, kama uchawi wao wanauza barabarani, kama wanauza kwenye mafungu, kama wanauza sijui wapi. Nikasema naletea mzee wa Kilinge kutoka Msumbiji, anatoka Mueda. Nilisema hilo neno. Nilisema naletea mzee wa Kilinge kutoka Msumbiji Mueda.
Sasa wao kama unauza uchawi barabarani atakutana na iko chuma cha moto. Na kaenda jeshi la mtu mmoja, tumemsafirisha jeshi la mtu mmoja. Wao wachinja vichwa, wafanyeje. Uchawi wao kila ukitaka kuplani, zinagonga besela, zinaondoka. Zinapigwa huku, zinaondoka. Unaona bana?
Yaani.